Genesis. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa namshukuru Mungu sana. Haleluya. Genesis, Mwanzo 25. Habari za Isaka huyu mwana wa Ibrahimu, kuanzia mstari wa 15, 25, I mean 26, 26 kuanzia 15, kuanzia 15 nitasoma hadi mwisho wa hiyo chapter ambayo I mean, nitasoma mpaka 33, 15 to 33, Genesis 26 15 to 33, 15 hadi 33. Neno la Bwana linasema hivi: na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifikia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatana majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akailitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathu rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi. Isaka akauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nao, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nao, ya kuwa hatukutenda mabaya, iwapo sisi hatukugusa wewe, wala hatukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Ikawa usiku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba. Wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma maneno haya ama andiko hili kwa urefu kidogo, na nataka tuanzie hapo nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu anayemjua Mungu wake, na akamzaa Isaka. Na Biblia hapo inasema kulikuwa na njaa wakati wa Isaka kama vile ile njaa wakati wa Ibrahimu baba yake, na akaamua kushuka Misri, lakini Mungu akamwambia usiende Misri, kaa hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokaa pale akashifti kidogo katika mji fulani wa Abimeleki, nchi ambayo ilikuwa na Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa alipokuwa pale, njaa ikawa imezidi, naye akawa ameishiwa na mali. Hallelujah. The guy was bankrupt, yani aliishiwa kwa nchi njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa ikushike ya kuhame. Yaani alishikwa na njaa ama walikuwa na njaa, na hii njaa ikamsababisha aanze kutafuta msaada, na yeye ndani yake akaamini ataenda Misri kama vile baba yake alipoenda Misri, lakini Mungu akamwambia kaa hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokuwa anakaa pale, Abimeleki akawa anamchukia, watu wa wenyeji wakawa wanamchukia, maana mamaya huu ni nchi ambayo, haleluya, si wetu hapa. Sasa kuna visima vya baba yake, na Mungu alimwambia kwamba hapa patakuwa ni pako. Haleluya. Wajua, before umiliki lazima upokee mamlaka ya jina. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka huwa ni roho na laana ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na roho ya laana, hata akokose kwenda, miradi yote utafanya ni mkosi, ni mkosi. Ukiwa na roho ya baraka, so it depends na anga yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anga yako inasomaje? Haleluya. Sema ya waganga, ukienda kwa mganga usugususuke iko mara uja. Kama unaenda fulani unaulizwa anaitwa nani? Mfano Jeremia. Unataka tumfanye nini? Yesu guso na litamko. Likatamko ile neno linakaa katika anga linakuja linatulia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kawishi kafungura na sadaka. Haleluya. Japoisi on legal grounds. Jiweke kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Isaka yeye alikuwa ni mbarikiwa automatic, kwa sababu uzao wake ulikuwa ni wabarikiwa. So mahali popote, hata kama njaa kaiya, hata kama ameingia mahali tofauti inaonekana. Sasa ile tofauti ilipoonekana, Abimeleki kaanza kuona hapana. Kwanza so kaona mke wake. Alipoona mke wake na Isaka akaingiwa na hofu. Kwako tena unani mwashari kwa mwana mwana. Mwana wewe hofu useke kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Roho wa Bwana usiku akamtembelea nani? Abimeleki. Kaanza kuseke gusa aha. Huo ndio uguso. Bwana Yesu apewe sifa. So asubuhi alipoinuka akaanza kutambua kumbe huyu ni mtu tofauti. Na since then kibali cha Mungu kikaonekana kwa Isaka. Jina la Bwana lipewe sifa sana. So alipoendelea kumove akaona ni heri, maana Bwana ameanza kumstawi katika nchi ile, akaona ni heri aanze kurevive vile visima vya baba yake. Haleluya. Akaanza kuchimba ya kwanza, akaingia gharama, akachimba akachimba, kikatoa maji. Wenyeji wakasema hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni chetu. Hata kama umegharamika Isaka ni sawa, lakini ni chetu. Akachimba cha pili, wakafanya hivyo hivyo.
Na alipochimba ya tatu vikanyama. Jina la Bwana lipewe sifa. Na besha nakuja, eh? Wakaanza kujua na hofu, hata kama ni vita vilikuwa vya underground. Haleluya, lakini hawatamki. Unajua kuna vita ambavyo ziko underground na kuna watu mastadi mukanyanya mwashino na mayego, lakini ichalendele au. Haleluya, mwakio. Haleluya, yani ekali, lakini underground zinabacheza mchezo. Lakini Isaka akashtuka. Isaka akashtuka akasema hapana, akawaacha, akamove, akajishift. Na alipojiseparate, sema kujiseparate. Na that is my point now. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoamua kujikata, haleluya, acha nitumie lugha ya majenzi. Alipoamua kujikata, yaani kujiseparate, akamove, akasema hata kama nimeingia gharama, hata kama hivi visima vitatu, lakini bado naona hakuna. Wakaenda wakachimba kisima kimoja, na hiki kisima hakikutoa maji. Imagine hakikutoa maji kisima nne. Sasa Abimeleki akaja akamwambia, Bwana, tumekuja. Unajua ukiwa na Mungu kuna utisho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna utisho wa Mungu. Kuna vitu ambavyo Bwana ataachilia kwanza upitie. Mtumishi wa Mungu kwa hapa, kuna vitu Mungu ataachilia hata kama umeingia gharama iko mara gamu kusepambana nao. Isaka alichimba kisima na siteka nchandee chendeka nchanguo sibre. Bwana Yesu apewe sifa. Nakamka chipange naka kwabo, lakini ukazola hapana chinche maana wabona machi chakali chikachimbwa chikafunya machi ukazola hata chinche. Haleluya. Lakini chicheche nacho chose ukasiyilo. Bwana Yesu apewe sifa. Chicheche kana kwazo esiyilo maana lishina chochose, lakini Mungu naye ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku Isaka alipojenga madhabahu ya Mungu na akatambua ya kwamba hapa ni nchi yangu. Haleluya. Wajua paka wa maadui waje kwanza. Haleluya. Wakaribie. Na ndiposa siku moja nikasema hapa, ili ya kwamba Mungu ajitambulishe kwako wakati unapopitia magumu, acha kulalamika. Yeftha aliitwa majina yote. Wewe ni mtoto wa kahaba, wewe ondoka kwetu, ndekikana vandu valushiradi. Haleluya! Akaamua kujikata, lakini Bwana akatenda jambo, wakamwendea Yeftha. Haleluya! Sasa hata Isaka walimwendea, na walipomwendea wakatamani kufanya mapatano. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu alikuwa anaacha vitu fulani vitendeke ili watu wamjue Mungu kupitia wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes Mungu anafinyanga roho yako, akiangalia anaona roho ya kisasi iko. Sasa unapitishiwa moto mpaka wakati maadui wanakuja kufanya mapatano mpaka mkotie maswali, lakini si kwa ajili ya kulipiza kisasi. Abimeleki kazi wanichi mude nchukia kazi, lakini aona Mungu kwa ni Bwana. Tunajua kwamba ndugu yetu wewe ni wa Mungu, licha kwamba tunaongea mabaya, lakini tunajua wewe ni wa Mungu. Na walipopatana siku ile ile, watumishi wake wakaja na habari ya kwamba unajua dadii, kile kisima tumechimba juzi cha kwetu. Haleluya! Maana kile tulichimba ni nchi ya wenyewe, lakini sisi ulipojikata, lakini kile kisima umechimba, tuna habari ya kwamba kuna maji. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maji. Haleluya! Isaka akainuka akakiita jina lake Beersheba, yaani nguvu, yaani maji kisima kinatawala, yaani kinatawala mji mzima. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu akihusika si chako tu peke yako. Kuna mambo ambayo yatafaidi hata nchi sikakugangiyeka. Kuna Ambao Mungu akifanya nchi yote itajua. Hata ukisimama mahali useme namwabudu Mungu wa Kirirwa, watu watajiwea. Maana Mungu anaona kweli kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini liko gharama ya kulipa hapa nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Yako gharama kulipa. Using'ang'anie kisima cha kwanza. Acha kugombana nao. Najua unaongea na mtu hapa. Leo gharama kungirie atakuteseria mtu kabisa. Yaani umemsaidia hata kwa fedha na mali. Lakini yule yule mtu ambaye umemsaidia ndiye anakulamba wapi? Haleluya. Yule yule anamsaidia. Kama tima bidii na family, kwa vile familia kwa bidii ni kapakali. Unajaribu hata kwenye yaani kope mkopo. Unajaribu mtoto wa dadako au ndugu yako lazima huyo asome. Lakini miche tunapomaliza shule kwa nini kuzaa kumfire fi. Wanaongeaga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani unasaidia mtu, Mungu hapo sasa anakufinyanga, lakini itafika the time, your season. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kisima chako chenyewe kitoe maji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kisima chako chenyewe kitoe maji, alafu uanze kusherekea mafanikio, uanze kusherekea nguvu ya Bwana, uanze kutoa ushuhuda ya kwamba Bwana anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Uanze kusema hakika nimemwona Bwana akiwa upande wangu. Isaka alisukumwa anguke. Wajua kugombana na watu ni kusukumwa ili uanguke. Kuna watu wanasukuma, hata juzi nikasikia yaani malavu mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini nikajitia moyo. Nikajitia moyo, ndio mimi huwa najitia moyo mimi mwenyewe. Haleluya. Nikajitia moyo, nikainuka mahali penyewe tulikuwa, nikasema ndio umeongea haya, lakini Mungu wangu naye mwabudu, hakuna siku, hakuna siku tutarudi pale. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku tutarudi pale. Tutasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasonga mbele. Tuone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Uko hapa, umefika mwisho. Haleluya. Wewe unajijua umefika mwisho, vile ninavyoongea nafsi yako inakuambia kabisa umefika mwisho. Kama kudela kwa dela pakafuta kufikachua, ingekuwa unaandika majina umeitwa yote. Haleluya. Lakini jipe moyo.
Amina.
Jipe moyo. Jipe moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuko hapa. Mimi nilienda nikajuzuru wakati mwingine. Kasema by the way, wacha twende nalo hivyo hivyo. Lakini nilipo step hapa, nakumbuka siku ya kwanza nikakutana na ujumbe ya kwamba nitapita katikati yao. Sijawahi sahau. Nilipoingia katika ule mlango, niliketi pale Masaka, anye Masaka waketi yake. Pale pale niliketi. Nikasikia mtumishi wa Bwana akisema kwamba kuna mtu ameingia katika nyumba hii na Mungu ananituma kwako. Niko pale, vita vimezidi, lakini pita katikati yao. Nilisikia nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. So msikokotea maswali ashe mfumabiko kitu cha najua. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua yale Bwana amenitendea. Jamii ya kwetu tulienda tukakataliwa watu wengine, tukaambiwa kwamba tumekuja kutafuta wanawake hapa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nishigedegelo wewe. Haleluya. Lakini Mulungu na kapu wrong. Bwana Yesu nikaka mshoko isi. Leo ka waloka kuisa cherake. Baba ile leo. Hata saa ingine neboneka na dada huwe kwa bona. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ingine hata kutoka kushauri na mkono mtu kwa sababu yeye tunajua beruka. Wewe muone hodera kuna. Na tukanyamaza. Bwana akatutendea. Wengi walionena hayo. Unajua sometimes Mungu ni orientuji mtumishi wa Mungu yeyote yule. Sike mloda na shamba. Maana ndio kumanya gharama walipa. Hata Kama ndo ushomie leka mroda na cha mafuta ya Mungu hayajali kisomo. Haleluya. Mafuta ya Mungu hata kama kushome kufikia hao. Paulo kabla Mungu amtumie aliamua elimu yake. Maana yeye alikuwa Paulo kwa dini ile kumfunya. Biblia inajua yote. Maana alikuwa chini ya mafundisho. Lakini Mungu akamwangalia jamaa kwa sawa, lakini wacha nimkarabati kidogo. Ukale kwa upofu washi. Waenda kwa security kanisa. Mungu akahakikisha Paulo kafuma wakamnyenyekevu. So mafuta ya Mungu hata kama uko hapa umesoma, kumtumikia Mungu inategemea na moyo. Ingekuwa ni kisomo pa nani Daudi. Wewe kwa jamaa biko majemedari wa vita. Wanajua silaha zote. Daudi uishi tu moni mango na panga. Hata mkuki ndio na experience. Nusu wolo. Wishi tu ni panga na hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo huyo Daudi, kumbe Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo mpendwa, uko hapa. Kisima ulichokichimba mwenyewe hicho kitatoa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Naona kuna mtu amevunjika moyo, lakini kile kisima, yale mambo unayoyapitia yatafika mwisho leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu wakati anapotenda mambo huwa anatenda mambo kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa mahali kwa maana isha tena roho. Isha tena roho. Jana nilikuwa mahali jioni. Ngazoro ndugu Idia. Bwana Yesu apewe. Na si ni mtu ambaye ngazo ndugu Idia. Na kuna hii pamba kuya sana. Sasa na wangu anaangaza yaktimesha akanisha. Ngazoro nene. Bwana Yesu apewe. Yaani siku moja akapitia. Yaani Mungu anatenda mambo ambayo huwezi amini. Siku moja tukaenda Sangeni. Pastor Yesu kumbuka. Yaani shetani akaamua kuniaibisha. Tumeenda Sangeni na wachungaji wamekaa smart. Pale nazo kudolo. Chakumeshiko. Haleluya. Kesho yake Jumapili usitakuja kashuhudia na since wakati huo mpaka leo. Since wakati huo mpaka leo maisha yangu yamebadilika. Yaani kuna kipaji cha kipekee. Maana kuna gera yaani watu Mungu amenifungulia watu, hata mwingine wengine ni mataifa. Wengine ni mataifa. So unasemaga mimi sipo nibariki na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jana mwingine akaniambia nasikia Malaka Nation kuna kitu utasimama chako. Kwa hivyo najua niko sawa. Hiyo nation najua niko sawa. Bwana Mungu ashaachilia tayari. Kuna kisima tayari kinabubujika. Haleluya. Kuna kisima tayari kinabubujika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kishike finikira. Maana ni Mungu muona usika. Cheka chiari. Ndio katika kuchifunikira kwa na malaika oku design. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mbingu zikishafunguka zimefunguka. Bwana Yesu apewe sifa. So hata jidele visedele, wewe songa mbele. Haleluya. Nishana nazo bila kasi. Na kabeka isikana na ishonga basi. Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo unafanya tu kusudi waongee. Haleluya. Yaani waongee. Bwana Yesu apewe sifa. Na mama niseme. Hey. Wanaitaka sasa hii Pastor Madevu. Hivyo nashukuru. Mtu kwa maana ni pale hata kama madevu, kuna wangengela bana, kuna wangengela kushuru, bado niko na jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kisima cha mtu kikatoa maji leo. Haleluya. Kuna kisima cha mtu kitatoa maji leo. Maji yakitoka hivi inaenda. Maji yakitoka kiu inaenda. Maji yakitoka hivi inatoka. Haleluya. Watakuja watasema tumekuja kwako, tumeona Bwana inafanya kazi. Watakuja.
Barikiwe. Wacha nikutie moyo, mtu wa Mungu. Umedharauliwa, watoto wako wameitwa majina, hata mengine na kuvunja moyo, lakini usivunjike moyo. Simama, hao hao watoto, haleluya, hao hao watoto wamewaita malaya, hao hao watoto wamewaita kwamba wanazalia nje. Kupitia hao hao watoto, siku moja baraka Bwana itaingia katika ndani ya nyumba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, simama na Mungu, simama na Mungu. Tena unaona hiyo hali unapitia, kumbe ni kisima kimechimbwa, hakina maji kwa sahihi. Haleluya! Lakini Isaka alipojenga madhabahu, oh my God, my Father, Biblia inasema ya kwamba siku ile ile wachungaji ama watumishi wake wakamletea habari ya kwamba sikia Isaka, kile kisima tulikuwa tumekichimba kimetoa maji. Isaka akanyanyuka akakiita jina Beersheba, na hata leo kiko na huo mji leo huko. Baraka Mungu wakati anapoiachilia si ya msimu, ni ya milele. Maana Biblia inasema hata leo, hata leo, hata leo, hata sasa tunavyoongea hicho kisima kiko hata sasa, maana Biblia haiwezi kusema uongo. Hata sasa Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu Bwana atatenda si vyako peke yako, hata vizazi vyako vya kesho watakuja ushuhudie, wasema hapa ni imani ya Baba tunayetembea nayo. Kuna vitu vitatendeka kwa maisha yako, hata kama utakuwa umelala, lakini itakuwa ni ushuhuda, Bwana alitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu atatenda, Bwana atatenda kwa ajili ya utukufu wake leo na kesho na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unakuja kanisani, unasikia habari, unaanza kung'ang'ania visima ambavyo huhusiki. Haleluya! Achana na hivyo visima, wachana na Eseki, waachie wakunywe maji yao, waachie Sitna wakunywe maji yao. Kuna yako Bwana anakutengenezea, kuna yako Bwana anakutengenezea. Wacha kushare kisima na mtu, waachie, waachie. Haleluya! Kuna vitu fulani jikate. Kwani kakakokani kibebe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna vitu ambavyo itabidi kulingana na imani yale ambayo Bwana, yaani yale ambayo unamwamini, hata kama ni waki toka nitoke. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii toka nitoke huwa naona sometimes inaweza kufanya uende kuzimu. Ukienda, yaani unaenda kuzimu kijua. Bwana Yesu apewe sifa. Hai mwangu, e mwangu, e mwangu, e mamao, e nyabuye, e si baba baba. Hapana, simama kwa miguu yako. Haleluya. Ezekiel akaambiwa, ili ninene na wewe, hebu simama kwanza. Wacha kusimama na mtu. Ezekiel aliposimama afu akaambiwa sasa, nakupa kula hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapokutazama wacha kusimama na mtu. Kuna mtu hata wa karibu mweke pending kwanza. Kuna vitu hapo unasikia sauti ya Mungu. Wanaume wewe, kuna vitu utasikia hivi, wacha nijikate na hata kama ni wa karibu, wacha tu mtafute uso wa Bwana. Wacha tu mtafute uso wa Bwana. Maana hiyo sauti ndio kwa mimi sikia. Haleluya. Kuna vitu na utakapotoka katika hiyo anga tena watakuja kucelebrate. Leo tumemwona Bwana. Wakati timu imeshinda inanyanyua kikombe, huwa mashabiki ndio wengi, sauti za mashabiki. Haleluya. Lakini yule ambaye amenyanyua kikombe ni anajua yale ambayo amepitia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sauti za mashabiki ni nyingi. So wakati wa mwisho they will come and celebrate your victory. Bwana Yesu apewe sifa. They will come wakiona kwamba kweli umepona. Waliokusukuma uingie katika shimo wakiona umepona. Waliokutabiria leo mwaka huu hautapita kabla uende. Waliosema kwamba huwezi songa mbele.
Ukisonga ukifika katika point hawakuwezi, Mungu anageuza vinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinywa ambacho kilikuwa kinakutamkia laana, hicho hicho kinywa ndio Mungu anakigeuza. Hicho hicho kinywa ndio Bwana atakileta karibu kifanye, maana waona Mungu kae nao. Bwana Yesu apewe sifa. So akatoka kumkikia, wacha kuinuka. Maana Isaka alikuwa na right ya kufightia kisima chake bwana. Kwanza nchande. Lakini lichande. Na tena ameingia gharama, akasema jamaa, chimbeni. Wamechimba, wametoa maji. Lakini wale jamaa wa Kristo akasema hapana, ni yetu. Isaka akaacha. Nataka kusema nini? Eko malagamu sighana nabo. Achana nao. Leka kitumbila vingi mekunuona. Haleluya. Bwana na endi leka kibeni mwana kisebuke. Asili isiamke. Vyose bibukanye. Mshanizoea. Bwana Yesu apewe kolisa. Ile kubona na Mungu nekwaye. Utaniona. Kumbe Mungu naye shetani na wajua shetani naye ni mjanja. Unandocheza karata lakini muno kapeti. Kuonesa kwa bacheza. Haleluya. Lakini Isaka akawa mjanja zaidi. Akawacha ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata kama hawakugombana lakini alikuwa ni nchi ya wenyewe. Lakini alipojikata, alipoamua kumove, kusonga juu, kuweka mipaka. Mkumba kusevikie mipaka na vilago vingi. Mungu mboneka katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Reko tabia paka kubike mpaka. Ziweke distance muone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu enisigana navo. Na hivi ndivyo vitu vinatufanya hata tubarikiwe. Hatubarikiwi kwa sababu bado na vishida navonya. Kwa Mungu oludio ni part and parcel of your life. Ni kwa dadoa. Hata kama kuna Yesu ni kwa dadoa modo. Haleluya. Na shetani anajua akitaka kuudhi paka kuchokoro kidogo na kuvuka. Na wakati unapoomba anga itakuwa imekauka hata viboke. Tuliambiwa siku moja hata ukuje ulambe hii madhabahu na ulimi. Viko venyenyekea. Anga itakuwa, lakini kuna vitu Mungu ukishaachilia Bwana ataanza kushughulikia. Na akianza kushughulikia, it's once and forever. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mtu wa Mungu, jipe moyo. Mungu yuko kazini.
Amen.
Na Mungu atabadilisha historia ya maisha yetu ikiwa tumeamua kumshikilia huyu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpango wa kando ndio kutesia na chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mambo malavaka hapa kanisani. Hata hivi sasa hii kanisani tutaanza uinjilisti. Mama akaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mipango ya kando hiki kanisani kwa nini? Msiri. Hata umchukie lakini iko. Ah, iko. Kwani nikaka yeko aye hata kwa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeko mara mpaka jikate. Mungu sio ya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama unataka Mungu afanye kazi, kuna vitu vingine lazima uviondokee. Na sometimes tunaambukiza watoto hizo laana. That is the truth. Sometimes tunaambukiza kuona Mungu acha ngera, yani Bwana Yesu apewe sifa. Maana katika anga yako ya kiroho Bwana huwa andoka okuozama na hapana esha kwako. Nekunona wa bantu. Haleluya. Wale bana bantu kabisa shomi afu expect wa kesho. Kama kuna mwana wa baka kesho wako ndo kwenye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni kutengeneza sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndipo sasa kwa wangu ngera kuchukufunga na malombi yako zo kupapasa malombi gepapasa. Maana nafsi yako inakuambia kabisa sijaokoka. Hata kama unakuja kanisani lakini nafsi yako, maana nafsi jinibe kali yako. Inakuambia kabisa mimi sijaokoka japo nikuja kanisani. Hata kama nimepatia hii mic, lakini nafsi inakushuhudia hata sasa kwa wale ambao rute kiri. Nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Na wakati tu kata vitu vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kaya kumbe mkelo be? Kumbe mkelo ungi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Mchungaji.
Asante Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kama uko hapa, kuna neno nilitamka hapa kwa madhabahu, nikamwambia Bwana, Pastor Dennis, kuna kitu Bwana atakubariki nacho. Confirmation kwamba kuna vitu ameanza kuachiliwa kwake. Na nataka kuambia hivyo ni vichache, vyakuja vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana amenena nasi katika mambo mazito, mambo makubwa. Na niko hapa kudeclare kwamba haijalishi kisima kilikuwa hakina maji, lakini hicho kisima leo maji yatabubujika. Waliokataliwa wataanza kukubalika leo katika jina la Yesu Kristo. Waliotengwa wakaambiwa kwamba hakuna chochote hapo kitatoka, haitajalisha ni jamii, lakini leo Bwana anaenda kujaza kisima, anaenda kukijaza maji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yeye ni Mungu tunayeabudu, naye ni Mungu tunayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Yasikujalishe maneno ya wanadamu, visikujalishe vita unavyovipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Mungu aliye hai, simama hapo hapo. Sijui kama unanielewa. Kama uko na Mungu aliye hai, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi alipigwa mawe akasema sitatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusimama katika imani, kutulia katika uwepo wa Bwana, kujitambua wewe mwenyewe ni nani. Haleluya. Kutakupatia ushindi katika jina la Yesu. Leo naona kuna kisima kina maji yanabubujika. Kama ni wewe, fungua sauti yako ukianza kumwambia Bwana asante. Maanake kuna watu watakuja na mitungi ili waweze kuchota hayo maji. Haitajalisha walikutenga wakakuonea vibaya. Ninaona wakija na mitungi wakichota maji katika hicho kisima ambacho walikitukana, wakasema katika kisima kuna chochote kitatoka, lakini kuna kitu kinaenda kuzalika na kuna maji yataanza kutoka hapo, na wote watakujia wakikwambia, nimekuja dada, nimekuja ndugu, nimekuja shangazi, nimekuja, nimekuja, naomba ukanisaidie na haya maji, kwa sababu kuna ushindi mkubwa ambao Bwana atauachilia mbele zako. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana niko hapa. Anza kumwambia Mungu, haijalishi Bwana nilisahaulika, haijalishi Bwana nimepita katika vita vikali, haijalishi Bwana nimepita katika mateso. Kumbe haya mateso yalikuwa yanakusogeza kwako, mateso haya yanakusogeza mbele za Bwana. Kilio hicho wacha Bwana akakikumbuke mchana wa leo, wacha machozi hayo Bwana akaweze kuyafuta, na nakuambia kwamba utaishi, hautakufa, utaishi ukitangaza fadhili za Bwana. Vilivyokuwa vimezikwa Bwana anaenda kuvifufua, vilivyokuwa vimelemazwa katika ulimwengu wa roho Bwana ataenda kuviachilia katika jina la Yesu. Bwana ataenda kukukumbuka, atakumbuka jamii yako, atakumbuka kazi ya mikono yako, atakumbuka watoto wako, atakumbuka nafsi yako, kwa sababu Mungu yuko hapa. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Bwana ataweka maneno katika kinywa chako na utaenda kujibu kulingana na Mungu. Yesu, hiyo nguvu iachilie tena Bwana, huo uzima uachilie tena Bwana, huo ushindi uachilie tena Bwana. Kuna watu walichoka hapa, lakini wamekuwa Bwana amewapatia nguvu tena ya kutembea mbele tena. Oh, asante Yesu. Tumesema kwa upepo wa Mungu iko hapa. Nasikia kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Ninasikia kuna nguvu ambayo si ya kawaida hapa. Kisima kinajaza maji. Kisima kinajaza maji tena. Hey! My God! Asante Bwana. Yesu. Yesu. Oh, Bwana haufananishi. Yesu haulinganishi Bwana. Asante Bwana. Nasema kuna watu wanaenda kukumbuka hapa. Oh my God. Kisima kinajazwa maji. Amini katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vilikauka vikasahaulika, lakini mchana wa leo kuna vitu vinakumbukwa. Nasema kuna vitu vinakumbukwa hapa. Nasema kuna jambo linakumbukwa na Bwana. Huenda uliliomba ukalisahau, lakini Bwana anaenda kulijibu leo. Bwana anaenda kulijibu leo. Kuna maombi uliomba ukasahau, leo Bwana anaenda kuyajibu. Anajibu haya maombi, anajibu haya maombi, kwa sababu kisima kinaanza kuonekana, kisima kinaanza kuonekana, kisima kimeanza kuonekana. Oh my Jesus. Asante Bwana, asante Yesu. Umeahidi ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Nami ninaiweka imani yangu
kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye Chako omba. Yes, Lord. Yes, Lord. Watu wanajaza nguvu. Roho Mtakatifu akutia nguvu anazunguka hapa. Ninaona akizunguka kama moto. Ninaona akigusa. Ninaona akitenda mambo makubwa. Ninaona akifuta machozi. Ninaona nguvu ya ajabu hapa. Ninaona watu wakipelekwa katika hatua nyingine tena. Waliovunjika moyo ninaona wakinyanyuliwa. Waliokata tamaa na huduma ninaona wakienda mbele zaidi ya mahali walikuwa. Haitajalisha ulimwengu unasemaje juu yako, haitajalisha familia yako imekuweka wapi, haitajalisha wanasemaje juu yako, haitajalisha umefanyaje. Ninasikia nguvu ya Mungu ameachilia kwa ile atakayeamini. Haitajalisha mateso yametupwa kwa nyumba yako, haijalishi haya mahangaiko wameachilia kwako. Simama kwa imani, simama na Mungu aliye hai, simama na ushindi mkubwa. Asante. Dakika 5, tamka maneno kinywani mwako, tamka maneno uweponi. Nasema tamka maneno uweponi. Kile ambacho unatamani Bwana atende, atatenda dakika hizi. Oh, King of glory is here. Higher, higher, yeah, is here. Higher, higher, King of glory is here. Higher, higher, yeah, is here. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Nainama, tunainuka, Mungu ni mmoja tu. Haya ye, haya Bwana, tusife moyo. Wewe ni Mungu unayetenda kwa majira yako. Asante Bwana Yesu, kwa sababu tumekuona umetenda mambo makubwa. Sasa Bwana Yesu, tuinue Bwana, tusaidie tukapate kutembea na neno lako, na Bwana tukasimame na neno lako, na Bwana likatufae katika mioyo yetu. Asante manake Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, na Bwana utaenda kuyatenda sawa na mapenzi yako. Pigia Bwana Yesu makofi.
Asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumpigie mtumishi wa Mungu makofi kwa neno nzuri katika sifa, katika maabudu, katika maombi. Tumpigie makofi Brother Dennis. Asante mchungaji kwa neno nzuri ambalo Roho wa Mungu amekusaidia kuliachilia mchana wa leo mahali hapa. Naamini kuna kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia hata na mimi nasikia kuna kitu kimefanyika. Nasikia kuna kupona tena. Nasikia kuna kisima kinatoa maji upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufikia mwisho wa ibada yetu mchana wa leo, lakini tuketi tu tafadhali. Hebu mwambie mwenzako unaisikia namna gani? Muulize.